Mama, Mtemi mkuu wa Watemi Tanzania, Mtemi Hangaya, tunakukaribisha sana. Naomba nitambuepo uwepo wa viongozi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, wabunge, machifu. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Hangaya, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza Mhashamu Renatus Nkwande aweze kutoa neno kuhusu kituo chetu cha makumbusho ya Msukuma Bujora. Karibu baba.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa ndugu zangu wote mliofika hapa, na ukaribisha sana Mheshimiwa Rais katika kituo chetu hiki cha utamaduni na makumbusho ya kabila la Wasukuma. Kituo hiki kilianza katika miaka ya 50, kilianzishwa na Kanisa Katoliki kwa lengo tu la kuhifadhi mila na desturi za watu wa maeneo haya. Wamisionari waliokuwepo nyakati zile hawakutaka kugombana na wenyeji, hawakutaka kuwaambia wenyeji kwamba mila zao ni potofu au ni mbaya, kwamba sisi tumekuja na mila nzuri na bora kuliko za kwenu, bali mila zenu na zile ambazo sisi tunataka na habari njema ambayo tunataka tuwaletee hazipingani. Kwa hiyo wakaamua waanzishe mahali hapa ili waweze kuhifadhi mambo mbalimbali ya kabila la Wasukuma. Na ndio sababu mahali hapa kuna mahusiano makubwa sana na machifu watemi wa maeneo haya, na kila mwaka wanakutana mahali hapa ili kukumbushana mambo mbalimbali. Na moja ya mambo ambayo wanayafanya ni hasa hasa ni kutunza na kusimamia maadili ya vijana katika maeneo ya Usukumani. Hivyo basi, Mheshimiwa, karibu sana utembelee maeneo haya, na nitakukabidhi kwa mhifadhi mkuu wa eneo hili ili akupe na kueleze yale ambayo yapo katika kituo hiki. Ndugu Richard, karibu sana. Nafikiri.
Asante sana Baba Askofu. Mheshimiwa Rais, makumbusho hii ni moja kati ya makumbusho za pekee kabisa nchini Tanzania. Ni makumbusho ambayo inatunza utamaduni wa Wasukuma ikiwa na sehemu zake kuu tano. Ni sehemu ya kwanza ambayo inaonyesha teknolojia ya chuma kwa kipindi hicho cha zamani, lakini sehemu inayoonyesha vile vile uongozi wa Wasukuma ulivyokuwa, lakini sehemu inayoonyesha vile vile makazi ya Wasukuma yalivyokuwa, sehemu inaonyesha na kutunza tamaduni za uganga wa tiba asilia, na sehemu ambayo inatunza na kuhifadhi vifaa mbalimbali vya michezo. Karibu sana tuweze kwenda kuona. Mheshimiwa Rais, hapa mbele yetu kuna ngoma, na ngoma hiyo inaonyesha waanzilishi ambao ni kikundi cha waimbaji ndani ya kanisa katika swala zima la utamadunisho wakishirikiana na mwanzilishi Padri David Clement, na mahali hapa palianzishwa mwaka 1954. Lakini katika swala zima la teknolojia ya chuma, kumbe mbele yetu tutaweza kuona banda ambalo lilihusika sana katika ule uchakataji wa mawe yenye madini ya chuma ili yaweze kuyeyushwa na baadaye kutengenezwa majembe, mishale, mikuki kama vifaa adimu ambavyo vilitumika katika shughuli mbalimbali za Wasukuma za kila siku. Kwa hiyo hapa panaonyesha mfano wa hiyo tanuri kwa ajili ya kuyeyusha hayo mawe. Lakini kwa mbele hapa tunalo banda ambalo linaonyesha mahali pa ufuaji, mahali ufuaji wa chuma, ndio mahali ambapo sasa baada ya chuma kuwa kimepatikana kinachakatwa ili kukitengeneza katika hivyo vifaa mbalimbali. Na kwa upande wako wa kulia hapa ni mfano wa nyumba kama makazi ya hawa wafuaji na wachakataji wa vifaa mbalimbali vya chuma. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tunahifadhi kwa kipindi kirefu kuweza kutunza huu utamaduni.
Kwa jina la kimila nyumba inaitwaje hii?
Kwa jina la kimila nyumba hii inaitwa Iduku.
Kitukuu.
Iduku.
Iduku.
Iduku. Ndio. Na hapa tunapoelekea ndipo tutakapoweza kuona kuna ramani ambayo iko mkono wako wa kulia, mheshimiwa. Ramani hii inaonyesha eneo zima la zile tawala za Wasukuma, zilikuwa ni zaidi ya 52, lakini hapa zimeonyeshwa 52 ambazo zinapatikana katika eneo lipatalo kama maili za mraba 20,000 kusini mwa ziwa Victoria. Na baadhi ya watawala ambao wako mpaka sasa ndio hawa watemi waliopo kama warithi wa watemi wa mwanzo. Lakini mheshimiwa, mkono wako wa kushoto hapa kuna hifadhi kwa ajili ya maneno yaliyotumika katika kuhesabu namba 1 hadi 10, lakini yakiwa na matamshi mbalimbali tofauti kulingana na jinsia, kulingana na shughuli, lakini kulingana vile vile na rika.
Kasolo ndo moja.
Kasolo ndio moja, na hiyo ni namna ya kuhesabu kwa wavulana. Ndio. Mheshimiwa, tunapoendelea kuelekea huku, basi mkono wako wa kushoto ni jengo ambalo lina taswira ya kiti cha kifalme, kiti cha mtemi na nyumba yake. Hapa kiti kimefanywa kuwa kikubwa zaidi kuliko nyumba, lakini juu yake kuna ngoma za kitemi ambazo mtemi alikuwa akipigiwa wakati anaposimikwa madarakani, zinapigwa wakati mtemi anaporejea ndani ya ikulu, na vile vile zinapigwa wakati mtemi anapokuwa ananyolewa nywele kuashiria mwanzo wa kilimo. Na leo hii mheshimiwa, utapigiwa hizo ngoma na kuona wachezaji wakicheza kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna wachezaji upande wa huku ambao watacheza kuonyesha kwamba umerudi katika himaya yako baada ya kuwa umesimikwa mwaka 2021. Karibuni sana wapigaji, muweze kumtumbuiza mheshimiwa.
Au waambie wasogee nyuma, watu warudi nyuma, waambie watu warudi nyuma. Baada ya hapa tunaenda wapi?
Baada ya hapa tutaenda kwenye nani kule.
Sasa.
Chimu chimulianele chimu chimulianele kengwambeho ya mama ya ya ji ya ya ba yo makengwa no ko no no ko no makengwa kiri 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 makeng no ko no no ko no makeng kiri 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 makeng chimu chimu e makeng chimuliane chimulianele make ya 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 mayo makengwa ya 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 mayo makengwa ikiri kiri kiri makeng no ko no no ko no make kiri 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 make no ko no no ko makengwa mbeo. Wewe.
Asante sana. Basi hii mheshimiwa ni ngoma kuashiria ya utawala ulivyokuwa zamani. Hawa ndio waliokuwa wanamsaidia mtemi akiwa kama kuhani mkuu, kwa sababu mtemi alikuwa na kazi mbili. Alikuwa na kazi ya uongozi, lakini alikuwa vile vile na kazi ya ukuhani. Kwa hiyo Banang'oma ndio walikuwa wasaidizi katika mambo ya ukuhani, wa kuona mwaka utakwendaje katika swala zima la kilimo, lakini ya kuangalia maafa gani yanayoweza kutokea, ya kuona kwamba labda kutakuwa na madhira ya magonjwa, ili yaweze mtemi sasa kuyaondoa hayo katika nchi yake. Mheshimiwa Rais, upande wa huku tunayo nyumba ambayo inatunza vifaa mbalimbali vya Wasukuma wa kawaida katika maisha yao ya kila siku, lakini tuna nyumba nyingine ambayo inatunza vifaa vya waganga wa jadi kama watu pekee na maalumu ambao walitumika katika kufanya tiba mbalimbali. Na mwisho kabisa tuna jengo hapa ambalo linahifadhi vifaa mbalimbali vya wachezaji wa ngoma mbalimbali za burudani ambazo sasa mshabihiano wake ndio hii hasa Bulabo ambayo inaenda kufanyika leo. Na jengo hili ndilo jengo ambalo Mwalimu Nyerere aliweza kufadhilia akishirikiana na Dartington African Trust Fund ya England pamoja na Wakanada mwaka 1970, na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1972 Mwalimu Nyerere akaja kufungua rasmi makumbusho hii. Kwa hiyo tunatambua sana mchango wa serikali tangia awamu ya kwanza ya uongozi wa nchi hii. Na ndio maana kwa sababu pekee kabisa sisi kama makumbusho tunazidi na kuenzi kutambua mchango wa serikali hii hata kwa uwepo wako. Karibu sana mama. Baada ya hapa naomba watemi wote waelekee jukwaani, lakini watu wengine wote tuelekee kwenye uwanja kule Ngomeni Kisesa kwa ajili ya kumsubiri mheshimiwa kwa ajili ya kuja kutoa hotuba na mambo mengine ambayo atakuwa amekuja nayo na kwa ajili ya kutufungulia Bulabo yetu. Asanteni. Mheshimiwa, karibu tuweze kwenda. Mheshimiwa, nikukaribishe tuweze kuelekea kwa ajili ya kuongea na machifu. Mheshimiwa, kwa mbele yetu kuna kanisa ambalo limejengwa mfano wa nyumba ya mtemi, Kumbe nyumba ya Mtemi katika himaya ndio iliyokuwa nyumba kubwa pekee, na kanisa hili ni kubwa sana pekee katika mazingira haya kuonyesha kitu hicho, na limekuwa na mapambo mbalimbali ambayo yanahuisha na kuonyesha mapambo ambayo yalikuwa yakiwekwa kwenye vifaa mbalimbali vya Wasukuma kuonyesha maisha yao kwa ujumla.
Linatumika kusalia.
Linatumika kusalia mpaka leo. Na kwa upande wa kushoto kwake kuna mfano wa kaburi la mwanzilishi ambaye alizikwa huko Canada baada ya kufariki tarehe 15 mwezi wa 5 1986. Sasa hapa nimeishia. Nimkaribishe.
Endelea kukaribisha, kushangilia watu wa hivi.
Wasikize wananchi wengine watangulie uwanjani. Huku ni mazungumzo tu ya chifu na
Sawa sawa. Ndio.
anayo kanali huyu.
Wewe ndio unamkabisha.